Wakimbizi ya Dadaab. Tupate historia fupi kuhusu kambi ya Dadaab ambayo jinsi ambavyo tumekuarifu ni kambi ambayo inapatikana katika kaunti ya Garissa. Kambi hiyo ya wakimbizi ya Dadaab, mtazamaji, ilianzishwa mwaka 1992 na 1991 kutokana na wale wakimbizi ambao walikuwa wanatoka nchi jirani ya Somalia kutokana na hali ambayo ilikuwa imeshuhudiwa katika maeneo hayo. Kufikia sasa kumekuwa na kambi nne katika kambi hiyo ya Dadaab. Kuna zile tatu ambazo zilianzishwa mwaka 1992 na kuna mbili ambazo zilianzishwa mwaka 1990, mwaka 2011 kunradhi. Tunajua zilitokana na ule ongezeko la wakimbizi ambao walikuwa wametoka nchi jirani ya Somalia mwaka huo wa 2011, takriban wakimbizi 130,000. Na tukiangalia zile kambi ambazo zipo katika eneo hilo tunaona kuna kambi za Dagahaley, Hagadera, Ifo ambazo zilianzishwa mwaka 1992, na tukiangalia kambi ambazo zilianzishwa mwaka 2011 tunaona ni kambi za Ifo 2. Na kulingana na yule mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi anasema kwamba kambi hiyo huenda ikafungwa kufikia mwezi Machi mwaka ujao. Idadi ya wakimbizi katika kambi hiyo kufikia Oktoba mwaka 2017 ni 238,617 kulingana na shirika la UNHCR. Zaidi ya wafanyakazi 100,000 wanatarajiwa kupoteza ajira na pia ufadhili unatarajiwa kupungua kutokana na kupungua kwa idadi ya watu katika kambi hiyo ya wakimbizi, na ndiposa ametangaza kwamba kufikia mwezi Machi mwaka ujao watafunga kambi ya wakimbizi ya Ifo 2. Na mtazamaji, tunapoingia katika mazungumzo yetu ya hii leo, tumekueleza kwamba John Bosco alizungumza na mwanahabari wetu Timothy Otieno hapo jana kuhusu hali ilivyo katika maeneo hayo, na akasema kwamba hali hiyo ambayo inashuhudiwa kwa hivi sasa imechochewa na siasa, na hivyo akamlaumu mbunge wa eneo la Dadaab kwa kuchangia na kuchochea wenyeji katika eneo hilo. Tutakuwa tukizungumza naye atueleze upande wake, lakini kwanza tupate kauli ambayo ilitolewa na John Bosco kuhusiana na hali ilivyo kwa hivi sasa.
Are being made by the MP, Dr. Mohamed Dahir Duale. He's the one who is making the decision, instructing people to go to the street or instructing them to go back home.
Ndiye yule ambaye ni mkuu wa kambi ya wakimbizi kupitia Umoja wa Mataifa John Bosco, ambaye amemlaumu mbunge ambaye tuko naye kwa hivi sasa, Daktari Mohamed Dahi ambaye ni mbunge wa Dadaab. Karibu sana mheshimiwa. Shukran sana kwa kuwa nasi hii leo kutueleza kile ambacho kinaendelea, na pia tuko naye wakili Ishmael Nyaribo.
Shukran Zubeida.
Karibu sana wakili.
Asante sana.
Umesikitika ama uko sawa?
Asante Subira, niko sawa kabisa.
Aya, karibu sana. Utatueleza sheria za Umoja wa Mataifa zinasemaje kuhusu hali ambayo tunashuhudia kwa hivi sasa. Lakini mheshimiwa, umelaumiwa pale na Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi kwa kuwachochea wenyeji. Kabla hata hujajibu hilo, tueleze nini haswa ambacho kimefanyika katika eneo la Dadaab, kaunti ya Garissa?
Zubeida, kwanza nataka kutoa shukrani kwa KTN na wewe hasa Zubeida. Hili jambo ningetaka kusema ya kwamba kwa nini sahihi, kwa nini iko shida sahihi, na vile mnavyojua refugee camps zinafungwa, na katika hali ya kufunga refugee camps kuna mpangilio fulani itafanyika. Kwanza ningetaka kusema mkuu wa UN katika Dadaab amenikosea kwa sababu amekosa kuona kwamba watu wa sehemu hiyo wametoa ukarimu kubwa kwa wakimbizi kwa miaka 27. Na ningependa kusema ya kwamba ukiongeza ile juhudi yote ya wafadhili ikiongeza pamoja, nafikiri ile sisi kama wenyeji wa hiyo sehemu ile tulitoa kwa niaba ya nchi yetu ni kubwa mno kuliko dunia yote ile contribution wamepeana, kwa sababu sisi ndio ardhi yetu inatumika, maji ni ile maji za huko, mazingira ile wanatumia kujenga nyumba, kupika chakula ni hayo. UNHCR inawapatia mahitaji yao haifiki 10%. Hawapati nguo, hawapati nyama, hawapati vitu mingi. Hayo yote yanatoka katika host community interaction.
Na tumehifadhi hawa kwa hii siku zote. Lakini kusema ya kwamba ni wanasiasa wamechochea ni kukosa mwelekeo. Ningependa kusema ya kwamba katika hivi sasa wananchi wa huko hawana shida na wakimbizi, lakini wako na shida na wale wanasimamia wakimbizi. Ile process ya kufunga camps, sisi tunafikiria ya kwamba ni watu wenye masuli kubwa, ili pia tuwe tuchangie kwa ile mwelekeo inafanywa. Lakini ukiwa utafanya vitu vyote bila kuongea na wenyeji na unaanza kuvuta watu kazi na hakuna kitu, hakuna mpangilio tunajua ya kutengeneza mazingira ili yarudi vile ilikuwako, wakimbizi wakienda, nafikiri ni jambo la kuhuzunisha. Katika UN agencies, mimi nimefanya kazi na UN, na ile principle ya UN ni kwamba wakienda kusaidia watu wasiathiri wale wamekubali wakae na hawa wageni. Sisi tumekuwa na hawa watu kwa hizo miaka 20, na ni hali mbaya kwa mkuu wa UNHCR kusema ya kwamba sisi, mimi nimewachochea ama vile, badala ya kusikiza ile kitu sisi tunalalamikia.
Kwa hivyo ujumbe wako hasa ni kusema kwamba, ama ujumbe kwa Wakenya, kwa sababu wamesikia ile kauli kwamba wewe ndio unaolaumiwa na Umoja wa Mataifa kwamba wewe ndio umechochea.
Na
Kwa hivyo kile ambacho mnatueleza ni kwamba haujahusika.
au sijahusika, sisi ni wakilishi wa wananchi, na mpaka hili jambo ilitokea hakuna hata ofisi yake haijapiga simu kuuliza. Kwa hivyo naona ya kwamba hii ni kama kuchukua hii issue too simplistic, yani ni kuchukua tu kama haina madhara. Lakini katika ile shida wananchi wanasema, Zubeida, kuna shida ya mazingira, kuna shida kubwa ya ile mpangilio inafanya kufunga hiyo. Kuna watu wameachishwa ajira, watu karibu 100 wenyeji wa huko. Lakini tunasema tunajua lazima watu wataachishwa kazi, lakini ile mpangilio inafuatwa, sisi tunataka wenyeji wawe wa mwisho katika hiyo hali ya watu kupunguzwa ajira, si ati wanakuwa wa kwanza, kwa sababu hao ndio waathirika. Kwa nini unawavuta? Kuna wafanyikazi international, kuna wafanyikazi kutoka sehemu zingine, wale wa huko ndio wakuwe wa mwisho. Sisi hatuna shida ingine
Naam, kwa hivyo sasa ili tuelewe vizuri, shida yenu si kwamba wakimbizi wanatolewa au la, ni ile mikakati ambayo imewekwa ya kuwaondoa, kwamba wenyeji hawajahusishwa.
haswa
Waliamka tu wakapata kwamba wamesimamishwa kazi.
kazi wanataka kufunga camp, hakuna mpangilio tunajua. Watu mazingira imeumia, hatujui mpangilio yote imepangwa nini. Kwa
Kwa hivyo nini haswa ambacho mngetaka kukifanya? Kwa sababu tunajua kwamba kulikuwa na makubaliano Novemba mwaka 2013 baina ya serikali ya Somalia na serikali ya Kenya kwamba wataanza taratibu kuwaondoa wakimbizi kwa hiari, na tayari kuna wale ambao wameondoka. Kwa hivyo nini haswa ambacho mngependa kifanywe ili mridhike kama wenyeji wa kaunti ya Garissa?
kitu ya kwanza, kama sisi wale watu wamehifadhi wakimbizi, kwa sababu wakimbizi wamehifadhiwa na serikali ya Kenya na sisi tuko katika serikali, ni watu wa serikali ya Kenya, na ile kazi tunafanya ama kuhifadhi hawa wakimbizi ni kwa niaba ya Wakenya wote, kwa sababu wakimbizi wamewekwa katika camps. Hiyo ardhi ni ya wenyewe, hiyo maji wanatumia ni ya wenyewe, hiyo mazingira ni ya wenyewe. Sasa kama kuna mpangilio kufunga camp, sisi vile tunataka tusiathirike zaidi, hata kwa sababu wewe unaangalia tu maneno ya wakimbizi, kwa sababu sisi pia tumeathirika. Kwa hivyo ile jambo tunataka, kama ni ajira, lazima tuhusishwe ile mpango ya kupunguza ajira.
Naam, hebu tusikie kutoka kwa wakili, sheria inasemaje?
Na
Kwa sababu wakimbizi wanapokuwa katika taifa lolote, wanaongozwa, kila kitu kinaongozwa na sheria za kimataifa, si hata sheria za Kenya, sivyo? Kwa hivyo sheria inasemaje hasa kuambatana na kile ambacho mheshimiwa anakisema na yale ambayo tumeyashuhudia katika kaunti ya Garissa?
Asante Subida. Unajua hapo awali niliona ni kama ile taarifa inatolewa kwa vyombo vyetu vya habari ni kana kwamba inaonyesha eti watu ya Garissa ya Dadaab pale hawataki wale refugees. Lakini nikisikiliza mbunge wa sehemu hiyo anasema ya kwamba wao hawana shida na refugee. Shida yao kubwa ni kwamba kwenye ule mpangilio kati ya serikali na refugee, United Nations Commission ya refugee Inatakikana wafanye mikakati ya kuwahusisha wale watu wenye ardhi ile, yani watu wa Dadaab waweze kupatiwa kazi zao. Kupanga kutoa watu Dadaab ni haki na ni jukumu ya serikali na United Nations, lakini wao wanasema itumie mpangilio. Sasa mpangilio ni upi? Ujue ya kwamba Kenya tuko na Kenya Refugee Act ambayo ilitungwa 2006 na hiyo ni imitation, yani ni kama copy ya mkataba ule wa United Nations wa Geneva in 1951 ya mambo ya kushughulikia wakimbizi. Na hii sheria pamoja na ule mkataba inasema ya kwamba lazima mtu yeyote akiingia kwenye nchi ambayo wewe ni mwanachama wa United Nations ama unakuwa recognized na UN, lazima uwakaribishe. Kwa nini? Kwa sababu objective ya United Nations ni kuhakikisha kwamba watu wote ulimwengu mzima wakitembea kutoka nchi moja kwenda nyingine wawe wamekuwa yani welcomed, yani wasiwe wanasumbuliwa, kwa sababu kile ambacho kinamtorosha kwa nchi yake ni shida, na inaweza shida ya ki siasa au shida ya kidini au shida ya mazingira, yani ile ambayo wewe filosofia yako imekataliwa labda kwa familia ama kwa ile society yenu. Kwa hivyo akitoroka Somalia ama akitoroka Ethiopia ama akitoroka Uganda ama akitoroka South Africa aje hapa, ni haki na ni jukumu ya serikali kuhakikisha ya kwamba hawa watu wamelindwa na wapatiwe yale makazi kama yale ambayo angekuwa nayo wapi kwa nchi yake. Kwa hivyo kuna sheria ambayo ina protect wale wakimbizi, sio eti ni watu utachukulia tu useme hawa ni watu duni. Kwa hivyo hata Dadaab wakiwakataa, bado serikali iko na haki kuwatengea mahali pengine, kisha waseme sasa, kwa vile mumekataliwa Dadaab, na sijasema wamekataliwa, natoa mfano, kwa vile mmekataliwa pale, sasa kuja mkae hapa. Lakini kitu ambacho nimeelewa mheshimiwa anasema na watu wa Dadaab wanajaribu kusema ni kwamba hata katika huu mpangilio wa kuenda kuweka wakazi wakimbizi mahali fulani, lazima utilie maanani sheria ingine kama maneno ya ardhi, vile anasema mazingira, environment impact assessment, na hii ni vitu ambazo ziko kwa kila ministry, kwa kila sekta ya serikali. Kwa hivyo hawa wanalalamika ya kwamba kwangu mimi vile mimi naona ya kwamba wanalalamika serikali imewacha hawa, haijawashughulikia, iwaonyeshe haki yao kama watu wa Dadaab ni gani.
Na bado nikiwa kwako, kuna swali nimemuuliza mara kadhaa na umelipata lile ambalo nimemuuliza, wanatakaje wao kama wenyeji wa kaunti ya Garissa, kwa sababu kambi hiyo ilipoanzishwa ilikuwa tofauti na hali ilivyo kwa hivi sasa, hasa ugatuzi ulipokuja, kwa sababu tunavyoelewa masuala ya ugatuzi, kukiwa na kitu fulani ambacho kinaleta mapato kwa taifa katika kaunti fulani, kaunti inastahili kuhusishwa na kufaidishwa kupitia mambo kama hayo ambayo yanaleta mapato katika kaunti.
Hilo ndio jambo kubwa. Ndio.
Kambi ya wakimbizi inapokuwa katika kaunti ya Garissa kwa mfano, sheria inasemaje kuhusu faida ambazo zinastahili kutolewa kwa wale wenyeji wa kaunti ambayo ni mwenyeji wa wale wakimbizi?
Ndio. Unajua Subeida, jambo kubwa ni kwamba uwajibikaji. Hawa wanauliza ya kwamba unajua serikali, unajua organization kama United Nations ni organization kubwa sana. Inapokuja iseme inataka kusaidia Kenya kufanya mkataba, mpangilio fulani kwa kaunti yoyote ile, wao wanakuja kwa central government, wanaongea, wanasema tunataka kufanya hivi na hivi na hivi, lakini central government haiwezi enda Garissa ifanye mambo huko bila kufanya consultation na governor. Governor hawezi kufanya mambo hata kwa kaunti hiyo bila consultation na wabunge, consultation na representatives ya watu. Kwa hivyo vile ninawaelewa na siongei kwa niaba yao wale, basi naelewa ya kwamba wanataka uwajibikaji.
Lakini
Serikali iwajibike kueleza wananchi ukweli, ile donation tumepata kutoka UN ni 2 billion na hii 2 billion tunapatia watu ya Dadaab. Na watu ya Dadaab sasa hakuna mtu anatakana kuwa maskini kwa sababu iko pesa mingi, iko fedha inatembea kwa kusaidia watu. Ndio hawa wanalia ya kwamba eti makaa inachomwa hapa, hawa watu ya UN wanaenda huko badala ya kuwasaidia.
Sasa wamewanyonya. Kwa hivyo naona kama malalamishi yao kubwa ni uwajibikaji wa serikali na UN.
Na tunapoingia mapumzikoni, ili hilo lisinitoke, kwa sababu haya makubaliano kati ya Somalia na Kenya yalitiwa saini mwaka 2013. Kwa hivyo sasa kaunti zinaweza kuhusishwa vipi wakati wa kutia saini makubaliano kama hayo ya kuwarejesha kwa makwao wakimbizi kwa mfano?
Ndio, unajua hii ni maneno ya devolution ambayo kuna sheria muhimu, kuna sheria special ya kuonyesha ya kwamba ni vipi jukumu ya serikali kutoka central government inapelekwa kwenye
Na.
local government, yani county. Shida kubwa, Zubeida, sio sheria ile. Shida kubwa ni tumbo ya watu. Hawataki, wakiona kitu ni kubwa katika central government, hawana ile ukweli na hamu ya kusaidia mwananchi yule ambaye ako wapi kijijini. Wanaona tu ya kwamba hii ni pesa mingi, sisi wenyewe ndio tutaituma wapi Dadaab. Sasa watatuma pesa hapa, inaenda direct Dadaab. Dadaab wana connect na mtu mmoja ama wawili, na hiyo pesa labda hata inaibwa ama inakuliwa. Kwa hivyo tusionyeshwe kwenye runinga kama Wakenya ni kama hatutaki wale wakimbizi, kwa sababu sisi wenyewe mara mingi imebaki kidogo tu tukue wakimbizi Kenya hii katika ule wakati wa elections.
Wakimbizi.
Kwa hivyo si mtu anachagua akuwe mkimbizi, lazima serikali iwajibike, central government ikae chini na local government na magovernors na MPs kama CDF Zubeida, lazima wakae chini. Hapana decision moja ya Nairobi alafu inaenda kuumiza watu wake pale kijijini.
Na mtazamaji, tunajadili hali ilivyo katika kaunti ya Garissa, hususan katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Kufikia sasa tuko naye mbunge ambaye amelaumiwa na Umoja wa Mataifa kuwachochea wenyeji, lakini yeye ametoa kauli zake kwa kusema hajachochea mtu yeyote, wenyeji ndio wanazungumza kuhusu hali inayowakumba katika eneo hilo. Tutarejea na mengi zaidi muda usio mrefu, usiende mbali.